Bana, tuko na Chopa, manager wa Konde Music Worldwide, ambaye wao kwa umoja wao na management nzima ndo wanafanikisha mambo yote ambayo tunayaona hapa Mauma Kondeni hapa, au vipi? Mambo vipi kwanza?
Shwari, alikuwaje?
Kwanza hongera sana kwa show ya Dodoma, imekuwa poa sana. Nataka uniambie kwa mara ya kwanza umemwona Ibra akiwa ana perform, ni kitu gani ambacho umekiona, ume experience kitu gani baada ya show, kabla ya show, Ibra alikuwa katika situation gani by the way?
Ya, unajua imekuwa ni surprise sana kwa sababu katika maisha ya muziki ya Ibra hakuwahi kuperform kwenye crowd ya watu kuanzia 1,000 kwenda juu.
Oh yeah.
Unajua eh? Kwa hiyo imekuwa mara kwanza, na kitu ambacho hujui ni kwamba event ya Dodoma watu waliohudhuria uwanjani ni 26,000. Sita.
26,000.
Nafikiri utajiuliza kwa nini nimejuaje na show ilikuwa bure. Show haikuwa ni bure. Show ilikuwa unanunua Sayona Twist unaingia.
Unaingia.
Kwa watu 26,000 wameingia katika uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Jamhuri pale Dodoma.
Kwa hiyo ameperform kwenye watu 26,000, na hiyo 26,000 ni kuanzia walioingia kuanzia saa 10 jioni mpaka kufikia saa 2 usiku.
Yeah.
Baada ya saa 2 usiku mageti yalifunguliwa kwa sababu uwanja tayari, kwa sababu uwanja ulikuwa tayari umejaa.
Yalifungwa. Yalifunguliwa baada ya saa 2 yalifunguliwa. Aha.
So tukahitaji sasa kiusalama zaidi, huwezi kuendelea kufunga mageti na uwanja ushajaa, unajua eh? Kwa hiyo acha milango mageti yawe wazi ili kiusalama ndo inakuwa vizuri. Hata askari walitushauri tufungue mageti.
Oh yeah.
Sasa kuanzia saa 2, 26,000 ni kuanzia saa 10 mpaka saa 2 usiku.
Mpaka saa 2.
Kwa hiyo utajiuliza ni watu wangapi walikuwa wameingia uwanjani.
Baada ya hapo ilikuwaje?
Kwa hiyo nilikuwa surprised kwa sababu alionyesha confidence ya kutosha, ukizingatia ni show yake ya kwanza toka amesainiwa kwenye Music Worldwide.
Oh yeah.
Na kiukweli amefanya vizuri. Kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe kaviona anataka kuviongeza zaidi, na sisi kama management tunamsupport, lakini kiukweli kwetu sisi management as Konde Music Worldwide tumefurahishwa na ile performance ambayo Ibra ameweza kuionyesha Jamhuri pale.
By the way, katika performance Harmonize amefanya show kali na alikuwa anafanya live na ametimiza kile kitu ambacho mashabiki zake walikuwa wanakisubiri kukiona.
Yeah.
Na katika show, katikati ya show kuna vitu aliviongea. Nataka kujua vile vitu wewe kama manager ulikuwa unavijua before ama yeye aliongea tu baada ya kupata mihemko akiwa pale, ilikuwaje?
Nafikiri vile ni vitu vyake Harmonize personal.
Wewe kama manager.
Vile ni vitu vyake Harmonize personal. Ukipata nafasi ya kuzungumza na Harmonize atakuwa na majibu mazuri zaidi ya nitachokujibu mimi.
Lakini by the way, kama management maana yake nyie mnakuwa mna manage msanii, maana yake mnaweza mkajua msanii anatakiwa aongee kitu gani, aongee kitu gani ama hichi asiongee. Wewe kama manager, what happened? Wewe kama manager.
Ndio maana mimi kama manager nitakupa nafasi ya kuzungumza na Harmonize, nafikiri atakupa majibu sahihi.
Chochote wewe cha kuzungumza, chochote kile, chochote kutokana na situation, kwa sababu saizi unajua mme take over, chochote kile as a manager.
Ku take over sisi hadi kwenye music, tusizungumzie kile ambacho amekizungumza on stage. In musical tume take over. Kwa hiyo mimi nafikiri for this no comment.
Exactly.